Alichotuandalia kule ni cha thamani kuliko kitu kingine chochote. Furaha ya shetani ni kuona watu wanahangaika kwenye maendeleo ya dunia hii, lakini katika maisha ya baadaye. Na ndio maana hapa Yesu anazungumza, anasema naenda kuandalia mji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua watu wangekuwa wanaona mbinguni kukoje, ungeona ambavyo watu wangehangaika. Sasa shetani ameleta vitu vya karibu ili vinavyoonekana kuzuia visivyoonekana, kwa sababu vile visivyoonekana ni vya thamani. Amen. Na ndio maana katika siku za maisha yako jitahidi, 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 ondoka kwenye hali ya ukawaida. Ukweli Yesu anatafutwa, ukweli Yesu anaabudiwa. Na ndio maana kitu chochote kizuri hakihangaiki kutafuta, kizuri kinahangaikiwa kutafutwa. Na ndio maana Yesu anasema nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama si hivyo ningaliwaambia, lakini sasa ninaenda kuandalia mahali ili nilipo nanyi muwepo. Na ameenda, maana yake ametangulia kutuandalia mji, na huo mji kwa sababu ni wa zamani, watafaulu kuingia watu wa zamani. Amen. Na ndio maana kama utatembea na Yesu katika viwango vya uhafifu, huwezi kuingia, huwezi kupenya, huwezi kufaulu, huwezi kushinda, kwa sababu kule kunahitaji wenye uwezo. Mamangu siku moja akasema, Godi, hebu punguza makali ya mahubiri, punguza mwanangu, tumekujadili sana na watumishi kwamba yule kijana, yani maana yake nisingekuwa na mahubiri makali ningekuwa mbali sana. Nikasema nyie mnapiga mtazamo wa kupata pesa. Unajua ukitaka kukusanya pesa, wewe rahisisha mahubiri. Mimi ningekuwa nasomba mafungu ya 10 hata kwa makanisa mbalimbali hapa, ningerahisisha. Unapolikaza neno linazuia kupata hela kwa haraka. Unaweza ukafanikiwa wakati umezeeka, ndio watu wanakuletea. Akasema punguza makali mwanangu, unajua tumekujadili sana. Nikasema mama, kama nilikuwa na msimamo wakati sina hela, uzungumze na kipindi ninachoshika hata 100,000. Nikasema tena hiki ndio sitashaurika. Amen. Ukikaza neno vitu haviji haraka. Ukilirahisisha na kueleza utakusanya, hata sehemu ya kuweka itakuwa haipo. Amen. Na ndio maana kwa yoyote unayesikia habari hizi zinakusaidia wewe, sio mimi. Ndio maana watu jana wengine wanasema hadi basi pa moto unyama ruju kutoka. Ananyenyuka anakaa, anainuka anakaa. Ni bora chini pawe pa moto, maumbile ya nje yaungue ili ndani kupone, kwa sababu kwenye usalama ni ndani, kwenye usalama sio nje, kwenye usalama ni ndani. Amen. Na injili kama injili inayokutengeneza kukupeleka, hata kama utaichukia baadaye utaililia. Na ndio maana kanisa, nataka nikueleze, tunakokwenda watu watalitafuta neno. Saizi watu wanatafuta mahubiri makali. Kila anayesema anataka inuke akemee, wanasema hapana, umekuta umekusanya hela ndio umeanza kukemea. Rudisha kwanza hela ulizokusanya ndio uanze kukemea. Ukianza na msimamo kwenye wokovu, maliza na msimamo. Usianze bila msimamo ukamaliza eti na msimamo. Yesu anakagua kuanzia ulikotoka, na ndio maana hata Lazaro Zakayo alipookoka, alipokutana na Yesu, Yesu aliposema nataka kushinda nyumbani mwako leo, imenipasa. Haya, kazi ilikuwa hapa. Unafikiri kwenye jengo? Kwenye moyo.
Alipoingia kwenye moyo akasema, nusu ya mali zangu nitawapa masikini. Maana yake amenyang'anya. Maana ingekuwa halali ugawe vitu vyako kwa njia ipi? Akasema ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, nitamrudishia mara 4. Hujaokoka, ndio maana unakwenda tu madamu liende. Hukumu iliyoko ndani ni mbaya. Hukumu ya Yesu ni mbaya. Hukumu ya Mungu haina huruma. Amen. Ndio maana nasema naenda kuandalia mahali. Sasa nazungumza habari za mji ule. Uokovu sivyo watu walivyorahisisha. Uokovu ulikotoka umegharamiwa hata kupoteza maisha. Haleluya. Na ndio maana katika siku za maisha yako angalia sana ulichoambiwa, ulichohubiriwa, lazima ukizingatie. Nyumbani mwa Baba. Na hataingia mtu yoyote aliye mchafu, hataingia mtu yoyote mtenda dhambi. Na kuambia leo, hata kama watu wanasema Mungu ana huruma, nisikilize. Wasikilize madereva. Andalia mali, na nikishaandaa nitakuja niwachukue. Ndio maana watu wanasema nikifika mbinguni nitapumzika. Mimi nakuuliza, kwa hali hiyo ulio nayo hiyo, utapanda gari gani? Utapanda ndege ipi inayofika mbinguni na hali ulio nayo? Usifarijiwe kitu na wakati kwenye maisha yako umeferi. Acheni kama zile nyimbo za Kinyakyusa ambazo wanasema kwa kiara kajako na jumo, yaani maana yake wote wanaenda. Msizilete nyimbo za misibani kwenye mambo ya kiroho. Zile nyimbo zilitakiwa ziimbwe na wapagani hata bila kuwasaidia. Ndio vikuti kwa kiara kajako na jumo muwapelekezie itoro mtinduko lina mkwa kuingira. Msilipe giza nguvu. Wao ndio hata warokore twale menye narori wope bikwetekera. Yaani wagio kote ngati midishi ya bantu kiyumbire muntu. Yesu alichotuandalia ni kitu cha thamani. Na lazima kama unajua mbinguni ni kuzuri, kuna hitaji wazuri, kuna wahitaji walio safi. Ule mji ni wa thamani. Na ndio maana furaha iliyoko kule hailinganishwi na furaha yoyote. Na mtu hawezi kukubabaisha chochote. Ukitembea na Yesu kwa ushujaa, mbingu zitakukumbuka, mbingu zitakusimamia, mbingu zitakutunza. Uaminifu wako ndo kufaulu kwako, uaminifu wako ndo kushinda kwako. Naenda kuandalia mji, naenda kuandalia mji. Maneno haya ni Yesu wa Nazareti. Alafu anasema kila sikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga hiyo nyumba isianguke, maana imejengwa kwenye mwamba, na mwamba ni Yesu wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda. Yoyote atakayetembea kwa uaminifu na kueleza atatoboa kuingia pale. Para wa kuingira abamaka kuno sio panja, wenye nguvu ndo wataingia pale. Hakuna kinyonge kitakachoingia Yerusalemu. Na dunia itaendelea kuharibika, watu wataendelea kuharibika, na bado tunakokwenda bado makanisa vitakuwa kama vilabu. Itakayokosekana ni pombe tu. Si umeona umaraya ambavyo huko kufanyika makanisani?
Maonyo hamna. Mimi wazinzi wote ningewafukuza. Nimekueleza jana, hasara sipendi. Hata ungekuwa kijana umeokoka, alafu maisha yako hamtumikii Yesu, unacheza tu kwaya kanisani, mimi ningekufukuza. Hasara sitaki. Kwenye kipindi changu ni heri mseme God hana huruma, maana najua hata Yesu hatakuhurumia. Nyumbani na huko nyumbani kuna hitaji maonyo. Hapa ndio utafaulu kuingia pale. Bila maonyo hapa, bila injili ya kukemea hapa, bila injili ya kuwaseta hapa, huwezi kuingia. Lazima upambane na maonyo, ukutane na maonyo. Ndio maana Biblia inasema, Paulo na kuagiza Timotheo mwanangu, karibia, onya, kemea kwa uvumilivu wote, maana unakuja wakati mbaya. Watakapokataa mafundisho haya, watajitafutia walimu makundi makundi. Mbingu. Ndio maana saizi ukifanya umaraya kwenye kanisa hili, unahamia lile, na yule anajua anakupokea. Ndio maana saizi wako kuwabembeleza, toeni mnavyotaka kutoa, kuingia ndio kwenye shida. Anasema nitakuja niwachukue. Maana yake ndege atakuwa Yesu mwenyewe, airport ni Yesu mwenyewe, kiwanja kimoja ni Yesu mwenyewe. Biblia inasema na wakati huo wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wanawake wawili watakuwa mashineni. Siku hiyo ni siku ya msiba, siku hiyo ni siku ya kilio. Kutakuwa na shida duniani. Hakuna cha marais, hakuna cha wanajeshi, hakuna cha wakuu wa nchi, hakuna cha wakuu wa mataifa. Yesu anaongea neno moja kwamba nikija kuwachukua, wakati huo si usiku si mchana, wakati huo watu watakuwa wawili, mume na mke watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wawili watakuwa mashineni, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wawili watakuwa shambani, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Siku hiyo ni ya kilio, siku hiyo sio ya kicheko. Mataifa yataomboleza, makabila yataomboleza. Siku ya kuja Yesu sio siku ya amani. Siku ya amani ni ile alikuja kuokoa, lakini siku atakapokuja ni kilio kwa watu. Kutakuwa na kilio. Omba, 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 omba. Kama ni kazi ya Mungu fanya, fanya bila kujihurumia. Kama ni kujitunza, jitunze. Ni wakati mbaya. Alafu anasema kumbukeni kipindi cha Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakiwa na kuoa, walikuwa wakijenga na kupanda, wasitambue kitakachotokea. Ghafla walikuta moto unawaka Sodoma. Walijaribu wakimbie, hakuna walikoweza kukimbilia. Hasira ya Mungu haina huruma. Jiandae, jiandae, jiandae. Gharama ya kujitunza ni ndogo kuliko gharama ya mji aliyokuandalia. Baada ya maisha haya, baada ya maisha haya, baada ya maisha haya yenye ziki, yenye tabu, kuna maisha mengine aliyotuandalia Simba wa kabila la Yuda. Ndio maana Biblia inazungumza hata tukija kuondoka, ndio pale inasema hao ni wakina nani? Wanaouliza ni malaika. Ni wakina nani tulizunguka kiti cha enzi kukutukuza? Wengine wamekuja ni kama vile mama aliyefululiza kuzaa watoto. Kile cha pili, cha kwanza kile, hata kama akijamaliza manyonya na kisukuma huko, cha pili ndo kinakuwa kigeni rasmi. Na ndivyo tutakavyoondoka kule, tutakuwa wageni rasmi, mashujaa na makamanda waliotoka kwenye ziki. Ndio hao wanauliza Hao ni wakina nani? Nao wametoka wapi? Anasema hao ndio wanangu waliotoka duniani, makamanda. Wakati Yesu ameongoza msafara, mashujaa tuko nyuma yake, wako chini, wako chini, wako chini. Mashujaa wanaingia waliotoka kwenye jeshi la ulimwengu huu kumshinda shetani. Usifanye mchezo. Watu wanatumika wanachoka, watu wanahubiri wanachoka, watu wanatembea na Yesu wanafika wanaanguka tena, alafu anasema nimeinuka tena. Hakuna watakaoingia pale wanaoinuka mara ya pili. Kuokoka ni mara moja. Baada ya wokovu ni kutunza neema iliyo ndani yako, msalaba, kumtunza simba wa kabila la Yuda. Amen. Ukimtumikia Yesu hakuna kitakachokusumbua. Kwenye Injili, Injili haina msomi, Injili haina mwenye pesa. Wote mchuchumae, wote mrukeruke, wote muende mbele. Maonyo ni lazima kwa mwanadamu uliozaliwa na mwanamke, lazima ushike adabu. Watu wengi wanahubiri Injili, hata wakipewa kipindi utashangaa, Baba Mungu akubariki sana, mimi sio mwema kuliko wengine. Kwa kweli Mungu akubariki sana kwa upendeleo huu. Umepewa kipindi cha kuhubiri ndio unaongea maneno kama hayo. Idishi toli mogire muntu. Kwa nini? Kwa nini akili? Hujaelewa kumtukuza ni nani? Kuomba mnapembelezwa, kufunga mnapembelezwa, kwenda kushuhudia mnapembelezwa. Wokovu wa ovyo ovyo sio kwamba utasifiwa, bado ukifa utachekwa mbinguni. Ametuandalia Yesu kitu cha thamani, anakuja kutuchukua kama mabibi harusi, yeye akiwa kama bwana harusi. Kanisa la leo wazembe. Ndio maana nimesema hivi, vijana wengi mnakimbilia kufungua tu kanisa kanisa, ndio utashangaa tu huko ndani ya kanisa, fire. Baba ninakushukuru kwa kundi lako, hata watu wawili hawamo. Fire, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa, asante kwa sababu uliniita ili niwapeleke mbinguni. We acheni kelele, nendeni mkatumike huko, acheni kupiga kelele kama mko kwenye mapipa. Fanyeni kazi ya Mungu kwenye maisha mliokuwa nayo, si wa kike si wa kiume, si mama si baba. Wajibika kwenye nyakati za mwisho, wasiwashinde mashahidi. Mimi mashahidi nawapenda. Wakifika kwenye geti langu wanasema tu pale ndo kwa mtumishi Godi, wanapita pembeni kimya kimya, wakutambue wewe ni nani, hadi wanakuja kukushuhudia wamene pakute. Yaani wakija kukushuhudia umanye pakutito. Yaani usihangaike na kupambana nao, utitorolile mkate. Yesu anasema watawatambua kwa matunda yenu. Mbinguni ni kuzuri, mbinguni ni kuzuri. Ndio maana nasema nitajitahidi hadi nikaingie. Siku moja nilikuwa nimetoka na baskeli nchini Kenya kuelekea Dar es Salaam. Nikatoka Kenya nikaingia Namanga, nikaingia kuna sehemu tunaita Longido, sehemu nyingine tunaita Sokoni, nyingine Arusha. Arusha nikaingia Moshi mjini, na wilaya wanaita wilaya ya Hai, alafu njia panda Imo, naingia kwenye wilaya kadhaa mbili hapo katikati, nikaingia wilaya ya Korogwe. Nilibakiwa na shilingi 2000, 4,000 mfukoni. Nikasema hii shilingi 4,000, 2,000 nitanunua wali, shilingi 2,000 wali, 1,000 maji ya kunywa, shilingi 1,000 nitaomba sehemu ya kuoga, ila sehemu ya kulala ni njiani, hakuna nyumba atakayokukaribisha. Nimetembea mida kama hii, nakimbia, nataka nifike kwenye njia panda ya kuelekea Tanga mjini, niko Segera. Nakimbia, Mungu akasema simama, nikasimama. Baskeli ilikuwa na mwendo mkali, Nikasimama ghafla, akasema angalia kushoto, nikaangalia. Akasema akachukua hela zile pale. Ukweli niliangalia kuangalia, nikageuka kuangalia watu. Unajua kuna kitu Mungu anafanya, lazima akili hadi izunguke. Maana hela niliyobakiwa nayo ni ya kula na yenyewe kula haitoshi. Maana nikasema tu nitasema naomba wali na mchuzi wa nyama. Maana safari za kwenye baskeli kunakuwa na uchachu sana mdomoni. Alivyosema chukua hela zile pale, nikaangalia kushoto kulia. Alafu chini kulikuwa na karatasi jeupe. Alafu hela ziko juu. Nikazizoa namna zilivyo. Nikaziweka kwenye mfuko. Unajua spidi ya baskeli iliongezeka. Niliendesha baskeli maana masaa yameenda. Kuja kufika kwenye mji wenyewe ni mbali. Nikaendesha, nikaendesha. Unajua ukiwa na hela wakati mwingine inaweza kukufanya hata chakula usile. Wakati nilikuwa nawaza njaa, njaa ikatawanyika, maana hela zimo. Tena zilikuwa za kutosha. Nakimbia, nakimbiza baskeli. Nikafika pale. Ilikuwa mwendo wa saa 1 kasoro. Nikamkuta mama mmoja kama vile vile. Niliingia hotelini. Maana nilikuwa nawaza kulala kwenye lami, pembeni mwa lami. Nikasema zimepatikana, naenda na mimi kulala hotelini. Nikazikuta hela zingine, mama yule amekaa, alafu hela ziko chini yake. Alafu anaendelea kusuka ukili. Nikamwangalia usoni. Nikaziangalia zile hela. Mungu akasema chukua, sio za kwake. Lakini sasa ubinadamu kwamba nitachukua, unajua unaweza ukasikia sauti ya Mungu lakini usiende haraka. Nikasema nitachukua, atasema we mtumishi huna sifa yoyote. Nikazichukua nikamuonyesha, nikasema hela hizi hapa. Akasema sio za kwangu, nadhani wamedondosha ambao walikuwa wanapita. Huo nao ni muujiza wa pili. Nikaenda tena na baskeli, nikaenda na baskeli, na hizo ni nyekundu, sio hizi zenye 03, zenye 04. Nikaendesha baskeli, nikaendesha tena baskeli. Akasema simama, nikasimama. Akasema pekua nyasi hizo, nikapekua zile nyasi. Akasema chukua hela ziko huko kwenye nyasi pembeni mwa lami. Akili yangu ilinifika mwisho hadi nikawaza kwa kilugha chetu cha Kinyakyusa na atiruti tuigoge jijuso noboro bwitu kwa kiara. Kumbe Mungu ana uwezo wa kumtunza mtu hata asipofanya kazi. Na zile hela nilizoziokota mara ya tatu ni hela za Kenya. Nimetoka nchini Kenya na kuja kuokota hela Tanzania za Kenya. Jamani, hicho nacho ni kitendawili. Naendesha baskeli tena mara ya nne. Mke wangu anasema nipige hela kwenye simu, nasema kwanza nipige penye M-Pesa. Ninaposema kwenye M-Pesa maana yake ni zile ninazookota, maana akasema hizo nazo usimpe, kuna hela nakupa. Dakika hiyo hiyo nakuta hela zinaingizwa kwenye simu, hela zisizohesabika. Na tena utituigogo. Ndio maana nawakazia sana hili neno, nyanyuka mtumike. Utamwona Yesu akifanya maajabu. Atatunza sisi na ndoa zetu, atatunza sisi na waume zetu, atatunza sisi na wake zetu, atatutunzia watoto kwa gharama yoyote. Yote yanawezekana. Leo hii inaishi watu wengi wanasema ngoja na mashine ya kufyatulia hela. Mara anakuta navaa wala hata kazi inayofanya hamna. Wachungaji wanakaa makundi makundi, wanasema yule mtoto yuko kutusugua vichwa. Sijui anawafadhili wapi. Mfadhili ni Yesu. Nikaingia tu tunaita Msata, Mkata, Bagamoyo, Mwenge, Sinza, nikalala huko. Nikaiacha baskeli hotelini, nikalala hotelini. Kesho yake Mbeya kwa raha zangu. Yaani nimekuwa na limguu zito. Twende tuhubiri huku. Hapana. Twende tukafanya kazi ya Mungu huku. Unajua ningekuwa na hela. Twende huku. Unajua maisha magumu. Twende huku. Unajua watoto nitamwachia nani? We twende huku. Unajua kuna mgonjwa. We twende huku. Kuna msiba umetokea. We twende huku. Kuna jirani yangu ana kesi. We hutakuja kumaliza matatizo. Mutakufa na mashida yenu. Nyanyuka. Kizuri kina gharama. Aliyejua wasaidie. Tutaendelea na semina hii.
Na Mungu akupe neema. Kuyaishi maisha ya kujitunza ni gharama. Mimi nilikuja kuoa mwanamke nikiwa na miaka 32. Hadi wenzangu anasema tukampime, wazazi wangu. Nikasema jamani, hii haina shida, hii imetoka automatically kule. Ni ujinga tu watu. Leo tunasema kwanza nianguke nitarudi tena kundini. Mpumbavu wewe. Tembea na ushuhuda. Ndio maana ukikuta kila sehemu wananisema, maana yake wanachokisema ni kile nilichokiishi. Hata wakisema God ni mbaya, msimfuate. Unajua msimsikilize. Mahubiri haya ni yako kusikiliza. Si umeona maonyo haya yanakusaidia? Mahubiri haya yanakutia nguvu, yanakupa wivu, yanakuhamasisha ili upate badiliko. Hata kitendo cha kumuita yule mwimbaji, nilitaka Mungu anikusanyishie watu. Hapa sihubiri, nimekueleza jana, Kenya tunatawanyika bila kuagana. Na kila sehemu kuna mchungaji mmoja hapo Tandale aliniita. Mmoja alitoka Mwakaleli akasema huyo kamanda ametoka wapi? Mbona naanzia madhabahuni wakati wenzetu tunasema madhabahuni usiguse. Mimi naanzia kwenye kichwa ndo nishuke kwenye mkia. Na hiyo ndo itakupa sifa njema. Upole wenu hautawasaidia. Ndio maana mimi nasema umepata mimba nje. Watajaribu wakusanyika watumishi, unajua lazima uwe na huruma. Nasema mwenye huruma, hata mnayesema Yesu ana huruma, hana huruma. Ukijua mbinguni ni kuzuri, utakupigania kwa gharama zote. Ukijua ule mji ni wa thamani, utajitahidi kuomba kufa na kupona. Wewe angalia watu ukiwapambanisha hela na Mungu. Leo ni Ijumaa, watu wamejishika kwenye soko lile, ila kesho utashangaa. Kila alipopita Yesu alitenda mema. Nataka niwaeleze, mkishindwa kutumia nafasi saizi, nafasi haiji mara mbili, na kitu chochote kizuri hakina watu wengi, na Mungu alitumia wachache kuwaaibisha wengi. Anaweza kukunyenyua kwenye maisha yako, anaweza kukubadilisha kwenye ubinti wako, sawa na wale mabinti. Yaani kama mtaimbisha tu hapa bila kuongeza bidii ya kutumika huko, usitegemee kwamba mbinguni mtaingia kwa ajili ya kuimba. Mnapoimbisha mkirudi nyumbani, shika Biblia, endeleeni kuwashuhudia watu, waeleze habari za Yesu, mkitembea wawili wawili, ili pawe na ushuhuda. Mbinguni ni kuzuri, mbinguni ni kuzuri. Ni ombi langu hali yako ibadilike. Ukiwa nyumbani, omba, omba. Tumefika Pemba, mahali ni mbaya. Somalia wanalia, Libya wanalia, wanalia, Urusi, Iraki wanalia, Ukraine wanalia, watu wanakufa, wanakufa, watu wanakufa. Dunia hii haina amani hii. Amani iko ndani ya Kristo Yesu. Ndio maana akasema amani ni wapayo, si kama ulimwengu utoavyo. Amani ya ulimwengu ni ya muda. Vurugu inatokea, vita inatokea. Ombeni kabla madhara hayajatokea, ili Mwokozi kupe neema katikati ya vita.